Rais William Ruto ametoa shutuma kali dhidi ya baadhi ya wabunge akisema wamegeuza bunge kuwa kitovu cha ufisadi kinyume na maadili ya taifa.
There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Akifungua rasmi kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Homa Bay, Rais Ruto alidai kuwa baadhi ya kamati za bunge huomba hongo kutoka kwa magavana na mawaziri wanaoitwa kuhojiwa mbele yao.
It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government.
Ametaka tume ya kupambana na ufisadi EACC kufanya uchunguzi wa kina ili kukomesha vitendo hivyo.
There will be no sacred cows and there will be no telephone call from anywhere below or above to stop anybody from being prosecuted for matters corruption.
Rais pia amezilaumu mahakama kwa madai ya kuwapa afueni washukiwa wa ufisadi, hali inayochelewesha uamuzi wa kesi hiyo.
Somebody who has stolen public funds and then goes to court and gets something called anticipatory bail makes it impossible for such a person to be arrested and prosecuted.
Baadhi ya wananchi wameelezea wasiwasi wao wakidai kuwa wahusika wa ufisadi hutumia nafasi zao kuwapa zabuni watu wanaowajua na hivyo kuathiri ubora wa huduma kwa wananchi.
Wao wanakanyagia baadhi ya mainjinia hawapewi kazi. Kama hauna mbunge rafiki yako huko, tenda yeyote ya serikali huwezi pata.
Nasema kwamba karibu 20% ama 30% ya wabunge wanafanya kazi vizuri na inaonekana katika chini kulingana na hiyo pesa ambayo zinatolewa za CDF. Takriban wabunge 30, percentage ya 30 wanafanya kazi.
Wako na masycophants wao. Unapata kazi kidogo, mbunge ana meet mtu mwenye anamjua.
Wametoa wito kwa serikali kuanzisha sheria kali mahususi za kukabiliana na ufisadi katika sekta zote nchini.
Iwekwe sheria, na sasa hao ndo wanatunga sheria. Sasa sijui itawekwa na nani, ili iwekwe sheria ambapo mtu akipewa tenda inakuwa approved na maengineer wa national government na county pia wakuwe pamoja.
Vitu kama hizo zinafaa serikali iingilie kati, kama rais mwenyewe pia aweke watu wa anti corruption wafuatilie hizo vitu kwa karibu sana.
Tafadhali, kandarasi yeyote ikitokelezea isiwe ati mbunge ana forward watu wake.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.